Naam, karibu tena, tunaendelea na taarifa kuu hapa Sema na Citizen. Serikali ya kaunti ya Kwale imesitisha ujenzi wa barabara ya Tukutane Matumizi Ngori Road inayounganisha wakazi wa Gombato Bongwe kule Diani na barabara kuu ya Mombasa Lungalunga. Hii ni baada ya wakazi wa eneo hilo kupinga ujenzi wa barabara hiyo licha ya kuwekwa kwenye bajeti ya mwaka 2019 mwaka 2020. Nick Gitonga na mengi zaidi kutoka Kwale.
Kusitishwa kujengwa kwa barabara ya Tukutane Matumizi Ngori Road kulitokana na wenyeji katika eneo la Gombato Bongwe kudinda kujengwa kwa barabara hiyo wakati wa vikao vya kutoa maoni ya miradi ya maendeleo waliolenga kutengezewa na serikali ya kaunti ya Kwale.
Kwa hiyo sioni haja mtu avunjiwe biashara, alicontribute shamba tena yeye pia aumie tena avunjiwe biashara yake.
Ni masikitiko makubwa sana kwamba tulijitolea wananchi watumie hii njia, lakini sasa hivi county government imeamua barabara hii kuipanua, kitu ambacho kimetutia wasiwasi.
Ama kama basi itajengwa, basi isiingize mtu yote hasara, kwa sababu ni barabara ambayo haipo kwa ramani. Barabara ambayo iko kwa ramani ni nyingine, si hii.
Private land sio kitu ya public, lazima kuwe na negotiation, lazima kuwe na compensation.
Kulingana na waziri wa barabara kaunti ya Kwale Hemed Mwabudzo, ujenzi wa barabara hiyo utafanikiwa tu iwapo wenyeji katika eneo hilo wa tayari kufanyika kwa ujenzi wa barabara hiyo bila ya kulipwa fidia.
Kwa sasa hatuna bajeti ya kulipa fidia. Kwa hivyo kiutaratibu wa serikali ya utekelezaji, kama kutahitaji fidia itamaanisha pia isiwezekane barabara. Turudi kwa wananchi, ikishindikana kabisa, wakikubali wote wenye ardhi na wenye zile nyumba kidogo ambazo itabidi tutoe ukuta au baraza, tutengeneze barabara bila fidia yoyote, tutaweza kutekeleza barabara.
Vile vile Mwabudzo amesema kwamba barabara hiyo ingemgharimu mlipa kodi zaidi ya shilingi milioni 20, ikiwa mojawapo ya miradi inayolenga kupanua miundo msingi katika mji wa kitalii wa Diani.
Tunawaomba pia wale wenye ardhi, wenye property, ni vizuri tuwe na barabara mahali kama pale, kwa sababu wenye ardhi tangu zamani walipacha kama barabara, na kama wao wako tayari kutoa iwe barabara, tushirikiane tufanye kuwa na barabara itumike na kila mtu.
Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Nicky Gitonga.